Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu. Mwezi Machi ni miongoni mwa miezi ambapo tumeshuhudia kumekuwa na maandamano mengi, na leo ikiwa ni Machi 31 mwaka 2023, naona nikuletee maeneo hasa duniani ambayo yanaandamwa na maandamano ambayo yamekuwa yakiongezeka kila uchao, kuanzia huko nchini Kenya, Afrika ya Kusini, huko Tunisia, Nigeria kwa barani Afrika, wakati barani Ulaya tukishuhudia maandamano huko Ufaransa, Ujerumani, nchini Georgia, huko Israeli pia tukishuhudia kukiwa na maandamano, wakati huko Amerika ya Kusini nchi za Peru na Brazil nazo zikishuhudia maandamano zenye watu jumla ya karibu milioni 800 wakiwa wanaandamana duniani kati ya watu bilioni 4 wanaokadiriwa kuwepo hapa duniani. Tukianzia huko nchini Kenya ambapo Wakenya wanaandamana wakidai maandamano yao ni kuhusu hali ngumu ya maisha. Kwa wiki ya pili sasa, Kenya kumekuwa na maandamano yanayoongozwa na Raila Odinga, mwanasiasa wa upinzani na kinara wa chama cha Azimio la Umoja Kwanza huko nchini Kenya. Maelfu ya wafuasi wamekuwa wakiingia mitaani kila Jumatatu na siku ya Alhamis, ambapo pamoja na masuala mengine kama kuporwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wanashinikiza kushughulikiwa kwa hali ngumu ya maisha. Licha ya ahadi ya Rais William Ruto ya kuwasaidia wapambanaji au hustlers kuboresha maisha yao, nchi hiyo katika kipindi cha mwezi Februari imeshuhudia mfumuko wa bei ukipanda hadi kufikia asilimia 9.2 kwa mwaka kutoka asilimia 9.0 ikilinganishwa na mwezi Januari, ambapo Oktoba mwaka jana mfumuko ulifikia asilimia 9.6 na kuongeza ugumu kwa wananchi wa kawaida. Maelfu ya polisi wako mitaani kukabiliana na maelfu ya wafuasi wa Odinga. Mpaka sasa kifo kimoja kimeripotiwa mjini Nairobi, huku majeruhi wakiwa lukuki, ikiwemo waandishi wa habari, waharibifu wa mali, ikiwemo pia mali za familia ya rais wa zamani wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta, ambapo inakadiriwa watu zaidi ya 100 tayari wametiwa mbaroni. Huko nchini Afrika ya Kusini kumekuwa na maandamano wakishinikiza rais ajiuzulu na tatizo la ajira. Mnamo Machi 20 mwaka 2023, mitaa kadhaa ya Afrika ya Kusini haikuwa na utulivu mkubwa, kwani wafuasi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF kinachoongozwa na Julius Malema walikuwa wakiandamana na baadhi walikabiliana na polisi zaidi ya 15,000 waliosambazwa katika miji kadhaa nchini humo. Maandamano hayo ni kutaka Rais Cyril Ramaphosa ajiuzulu kwa kuwa ameshindwa kushughulikia masuala muhimu nchini humo ikiwemo tatizo la ajira pamoja na rushwa. Miji ya Sandton, Cape Town na Pretoria kuliendelea kuwa na maandamano makubwa, huku karibu watu 50 wakikamatwa waliokuwa wanaelekea kwenye makazi ya rais mjini Pretoria baada ya kukabiliana na polisi waliokuwa wanatumia mabomu ya kutoa machozi. Huko nchini Tunisia, wao wanaandamana kupinga utawala wa mtu mmoja. Chama cha wafanyakazi chenye nguvu zaidi nchini Tunisia, UGTT, kiliitisha maandamano makubwa nchi nzima. Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi huu wa Machi. Maelfu ya watu walimiminika mji mkuu wa Tunis wakipinga utawala wa Rais Kais Saied wanaouona ni udikteta. Mwaka uliopita alilivunja bunge na kuzua hasira miongoni mwa wananchi. Utawala wake umeshuhudiwa kukamatwa zaidi kwa wanasiasa wa upinzani, wanachama wa chama cha wafanyakazi cha UGTT, mkuu wa kituo kimoja cha redio na mfanyabiashara maarufu. Wengi wanamuona ni kama asiyejali wananchi wake na anayetaka kutawala peke yake, utawala wa mtu mmoja wakiuita hivyo. Ingawa mara kadhaa Saied amesikika akisema kila anachokifanya ni kwa maslahi ya wananchi wake wote na si kwa kundi la watu fulani. Huko nchini Nigeria wao wanaandamana wakidai kwamba kuna uhaba Wa noti, ambapo pamoja na mambo mengine umati wa watu wenye hasira waliandamana na kuchoma matairi moto na kufunga barabara katika mji wa Ibadan, mji mkuu kusini magharibi mwa Nigeria. Waliandamana kupinga uhaba wa noti za pesa ambazo unadhoofisha uchumi wa nchi hiyo yenye watu wengi zaidi barani Afrika. Ghasia za maandamano zilisababisha uharibifu mkubwa katika miji ya Ibadan, Abuja, Lagos, Kano, Benin City na Nasarawa, ambapo polisi walikabiliana vikali na waandamanaji. Hili ndilo taifa linaloshuhudia maandamano karibu kila mwaka kwa sababu za kisiasa, kikabila pamoja na sababu za kiusalama. Tukivuka mipaka ya bara la Afrika, tunaenda mpaka huko nchini Ufaransa, ambapo kunatajwa kuwa kumekuwa na maandamano kila uchwao, ambapo huko wao wanaandamana kupinga kuongezwa kwa umri wa kustaafu. Tangu Januari kumekuwa na maandamano yenye ghasia katika miji kadhaa ya Ufaransa, hasa Paris, yakiongozwa na vyama vya wafanyakazi nchini humo. Karibu watu milioni 1 wako mtaani, wengi wao wakiwa ni wafanyakazi. Vyama hivyo vinapinga mageuzi ya mfumo wa pensheni ulioletwa na Rais Emmanuel Macron, ambayo pamoja na mambo mengine unataka kuanzia mwishoni mwa mwaka huu umri wa kustaafu kwa wafanyakazi uongezwe kutoka miaka 62 hadi kufikia miaka 64. Macron anasema ni muhimu na kwa maslahi ya jumla ya nchi hiyo, yeye yuko tayari umaarufu wake kupungua kusimamia hilo, huku waandamanaji wakisema mfanyakazi katika umri huo na mazingira ya sasa ya kazi anakuwa amechoka zaidi. Waziri wa mambo ya nje Gerald Darmanin alisema polisi wapatao 13,000 wamepelekwa mitaani kukabiliana na waandamanaji, na kati ya hao 5,500 wako katika mji wa Paris. Kumekuwa na makabiliano makubwa na ghasia katika miji ya Paris, Lyon, Marseille, Lille, Bordeaux pamoja na mji wa Rennes. Huko nchini Israel wao wanaandamana kupinga kudhoofishwa kwa mahakama. Maelfu ya Waisraeli wako barabarani kote nchini humo katika kile kinachojulikana kuwa ni maandamano makubwa zaidi katika historia ya Israel. Maandamano hayo yanapinga mipango ya serikali ya kupunguza nguvu ya mahakama ya juu ambayo wakosoaji wanasema inadhoofisha uhuru wa mahakama na kutishia demokrasia. Maandamano hayo yamekuwa yakiendelea kwa miezi mitatu sasa. Kuna wakati hadi waandamanaji 500,000 waliingia mitaani katika kile gazeti la Haaretz lilichokiita maandamano makubwa zaidi katika historia ya nchi. Mjini Tel Aviv pekee takriban watu 200,000 walisemekana kuandamana na Jumamosi ya pili ya mwezi huu, na katika mji wa kaskazini wa Haifa waliripoti kuwa kulikuwa na waandamanaji karibu 50,000. Rais wa Israel Isaac Herzog anataka kuwepo na muafaka ili kumaliza mzozo. Hata hivyo, hilo linapingwa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anayesimamia mageuzi ya mfumo huo mpya wa haki, ikipitishwa sheria kumlinda kutoondolewa madarakani. Huko nchini Brazil, wao wanaandamana kupinga matokeo ya urais. Wafuasi wa rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro walikabiliana vikali na polisi katika maandamano nje ya ikulu mjini Brasilia huko Brazil mnamo Januari 8 mwaka 2023. Wafuasi hao waliandamana na kuvamia majengo ya ikulu, bunge na mahakama. Walikuwa wanaandamana kupinga kushindwa kwa kiongozi huyo dhidi ya mpinzani wake wa mrengo wa kushoto Rais Luiz Inacio Lula da Silva. Uharibifu mkubwa umeonekana huku waandamanaji zaidi ya 300 wakiswekwa ndani kwa kushiriki maandamano, ingawa kwa sasa hali imetulia, lakini bado kuna upinzani mkubwa kutoka kwa wafuasi wa Bolsonaro. Huko nchini Peru, wao ni kama Afrika ya Kusini ambao wao wanaandamana wakishinikiza rais ajiuzulu. Katika kipindi cha miezi mitatu sasa, Peru imeshuhudia maandamano na vurugu za kihistoria. Hakuna utulivu kabisa na maandamano yamezuka baada ya Rais Pedro Castillo kuondolewa madarakani na makamu wake Dina Boluarte kushika hatamu. Waandamanaji wanataka Boluarte aliyeingia madarakani Desemba 7, 2022 ajiuzulu na uitishwe uchaguzi mpya, lakini mwenyewe haonekani kufanya hivyo, akizima maandamano kwa nguvu. Kati ya Desemba 7 na Desemba 25 mwaka 2022, maandamano yalifikia katika kiwango cha juu kabisa kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika miaka ya hivi karibuni, ambapo zaidi ya watu 60 wanaripotiwa kupoteza maisha mpaka sasa. Kutoka hapa Dodoma tuna mwanahabari wa siku nyingi Habel Chidawali ambaye yeye anatuchambulia hasa na kutudadavulia kuhusiana na haya maandamano ambayo yanaendelea duniani na yanaashiria nini hasa kutokana na ukongwe wake kwenye tasnia ya habari. Pengine Habel, hebu tueleze hasa haya maandamano ambayo tunashuhudia sasa yakiendelea kwenye maeneo mbalimbali duniani yanakuwa yanamaanisha nini hasa?
Kuandamana kwanza sio dhambi. Katika nchi za kidemokrasia maeneo mengi watu wanaandamana, lakini kifupi ni kwamba maandamano ni sehemu tu ya kufikisha ujumbe kwa watawala. Wakati fulani unaweza ukawa na njia ya kufikisha ujumbe, halafu ujumbe wako usiweze kufika. Sasa ili ujumbe wako uweze kufika, ndizo njia ambazo wamekuwa wakizitumia. Tafsiri ya maandamano imekuwa ni kubwa, ni pana. Wengine wanaandamana kwa sababu ya kupinga vitu fulani, wengine wanaandamana kwa sababu ya kupongeza vitu fulani, lakini maana halisi ya kuandamana ni kufikisha ujumbe. Whether ujumbe unaweza kuwa mbaya ama unaweza kuwa mzuri, lakini unaufikisha kwa watawala au kwa watu sahihi ambao wanatakiwa kutekeleza hicho ambacho ninyi mnakitafuta.
Pengine sasa Habel, nini kifanyike unadhani ili tuweze kushuhudia tunakuwa na hali ya utulivu, lakini pia ushauri wako sasa kwa hawa wenye mamlaka ni upi?
Ukiachilia uharibifu wa miundombinu tu, lakini maandamano wakati fulani husababisha vifo, husababisha ulemavu kwa watu, wengine hupoteza viungo, wengine yani wanaweza kuwa walemavu wakapata ulemavu wa kudumu. Tunachoweza kusema ni kwamba wale wanao ratibu maandamano wangekuwa wanaelekeza namna gani ambavyo wafuasi wao wanaweza kuondoka wakafikisha ujumbe sahihi huo unaotakiwa. Ingawa itakuwa ni ngumu sana kucontrol akili ya mtu namna ambavyo anafikiria kwa wakati huo, maana tunajua kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosekani. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanaandamana watu wenye nia njema, lakini humo humo wakajichopeka watu wasio na nia njema, likaja kutokea hilo la kutokea. Mimi wito wangu ni kwa watawala, ni kujaribu kuwasikiliza hawa, kitu gani ambacho wanakitaka, kile ambacho wanakihitaji. Wakati fulani huwezi kukitekeleza kwa wakati mmoja, lakini angalau wape tumaini la njia zipi ambazo zitatumika kwenda kutekeleza hicho ambacho unacho. Lakini pia kusiwepo na danganya toto, vile ambavyo havitekelezeki ielezwe tu kabisa kwamba hivi havitekelezeki.